Hello, habari. Karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli hii, naomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na kama tayari umesha subscribe, basi nakupongeza sana. Tuendelee kujifunza. Na leo nakuletea upishi wa skonzi tamu au mkate mlaini mtamu. Mahitaji yetu ni unga wa ngano nusu kilo, sukari vijiko 5 vya chakula, au unaweza kupunguza kama hupendi sukari nyingi, hamira kijiko cha chai kimoja, chumvi kijiko cha chai kimoja, rangi ya njano kijiko nusu kijiko cha chai, maji ya vuguvugu. Hatua hapo nimeweza kuchanganya, nimeweka maji katika beseni, nikatia hamira, sukari, chumvi, rangi, kisha nakoroga kama jinsi ambavyo unaona katika video hiyo. Na baada ya hapo, baada ya kukoroga, naanza kuweka unga. Naweka unga wangu ambao nauchekecha ili kuweza kutoa takataka na vumbi. Kuna takataka zinakuwepo ndani ya unga jamani, tujitahidi kuweza kuchekecha vizuri kabisa. Chekecha. Kisha chekecha hapo, unaanza kukanda donge lako vizuri. Kanda donge kama jinsi ambavyo unaona katika video. Liache donge lako liweze kuumuka vizuri kwa dakika kadhaa, inategemea na hali ya hewa ya mazingira ulipo. Donge lako likishaumuka sasa, kanda kanda vizuri kabisa, kisha acha liweze kuumuka. Baada ya kuumuka, utaenda kulikanda tena mara ya pili, utalifunika, itaendelea kuumuka tena. Muda huo andaa sufuria yako au tray ama chombo chochote ambacho unaweza kaokea. Paka mafuta chombo chako, kisha kata madonge size ambazo unapenda. Panga vizuri katika chombo chako cha kuokea.
You think it's hard to see behind my smile.
Acha madonge yako yaweze kuumuka vizuri,
Let you walk in.
yaumuke madonge yako. Yakishaumuka basi unaweza kaoka kwa kutumia kuni, mkaa ama umeme. Mfano mimi hapo nimeoka kwa kutumia mkaa. Kwa hiyo skonzi zangu zimeweza kutoka hivyo, mkate wangu umeweza kutoka hivyo. Ni mkate mzuri, mtamu, mlaini. Okay. Pishi hili unaweza kufanya kama kitafunwa ndani ya familia yako. Wapikie familia siku ya amka, pika kwa ajili ya vitafunwa waweze kuenjoy. Pia unaweza kafanya kama biashara, ukawa unatengeneza kama hivyo, ukaanza kuuza, unauzia wanafunzi, unauzia watu mbalimbali. Kwa hiyo ni kama biashara. Ukifanya kama biashara nako ni vizuri kabisa. Utakata madonge yako, unaweza kauza ya 500 500 ama ya 100 100 ama 200. Ni wewe utakavyoamua unakata size za aina gani na mazingira uliko yana uhitaji wa namna gani, kwamba wale ambao unahitaji kuwahudumia au kuwauzia hiyo bidhaa yako unayotengeneza wana hali gani za kifedha, kwamba wanaweza kamudu namna gani. Kwa hiyo inawezekana unaweza kufanya kama biashara. Asante sana, karibu. Natoa mafunzo pia ya utengenezaji wa ubuyu wa vipande, ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa kawaida na karanga za mayai. Na mafunzo haya unayapata WhatsApp kwa njia ya video, sauti na maandishi.
Unalipia ada kidogo, kisha unaingia darasani unajifunza hivyo vitu. Karibu sana, karibu sana. Kama jinsi ambavyo unaona bidhaa yetu hiyo hapo tayari. So amazing. Kitu laini. Kinaenda kwa chai ama soda, unaweza ukanywa.
You say it's hard to tell just thinking.
Umeona
You think it's hard to see,
skonzi tamu, mkate mlaini.
let you walk in on my heart if you want.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Tuendelee kujifunza katika channel hii. Nitafute WhatsApp kwenye namba, tafute kwenye namba 0629 21 63 26 kujifunza zaidi. Tumia mikono yako kujiajiri. Mikono yako, jiko lako ndio kiwanda chako. Usikae tu nyumbani, jiajiri. Asante.